Jamani wa Kenya, tuache kupotoshwa na mambo yanayoendelea ya chini ya maji ya giza. Unakuta mtu tu anafariki kwa njia ambayo usioelewa na unamwacha tu. Yaani amfikirie hata kuna vifo vingine sio vya kawaida. Mutakaa vipi nyinyi? Si mufikirie. Unapata mtu amelala tu anaamka asubuhi na ameenda. Kivipi? Hapana, hatujapangiwa hivyo. Unakuta kijana mdogo tu analala anaamka asubuhi amefariki. Au kichwa kinamuuma tu na ndo amefariki. Kuna mambo msiyoyajua, chunguzeni jamani, chunguzeni na muepuke nayo. Kuna mambo msiyoyajua kuhusu hivi vifo vya mapema na watu kufa ovyo ovyo kwa njia isiyoeleweka. Juzi nimekuwa nikiongea kuhusu mambo ya serikali wanavyomaliza watu wakiwatoa sadaka, mnafungwa tu macho, hamjui kuwa ni rituals zinafanyika. Dunia imetawaliwa na mambo ya kishetani sasa hivi. Dunia imetawaliwa. Hata simu tunazotumia zenyewe zimetawaliwa, zinatengenezwa na watu wanaoabudu mashetani. Ninachokisema mimi watu wakiamini, na ninavyosema mimi nasema ukweli. Omba Mungu sana, hata simu unayotumia Mungu akusaidie utumie kwa mambo mazuri, maana wanaotengeneza simu sio wazuri. Na gadgets zozote tunazotumia, laptop, chochote tunachokitumia kimetawaliwa kishetani. Amini. Wewe unakaa tu unatumia, unakaa tu unaamka asubuhi, uombi ufanye nini, upo tu kunywa pombe ndio unajua. Maisha yako yapo motoni. Maisha yapo yako in danger anytime unaweza ukaaga dunia, unaishi kama yai. Tufungue macho, akili. Tutake kujifunza na kukaa kwa njia inayostahili. Yaani kama ungelijua umuhimu wa kujikinga wewe, mwili wako na maisha yako na watoto wako, usingekaa hapo. Maisha sasa hivi yanahitaji ujikinge sana. Watu ni wabaya wengi na hawakutakii mema. Unapotembea jikinge, kuna mitego mingi. Hata unapokanyaga angalia unakanyaga wapi. Unaweza ukakanyaga sehemu na maisha yako yakabadilika, unashangaa unateseka, unateseka kila siku unateseka, hujui chanzo nini. Maisha yako yanakaa tu ya kusumbuka. Ghafla tu ulikuwa na gari na nyumba umeuza. Ghafla tu ulikuwa wewe ni mtu mkubwa sana kwenye sehemu uliyokuwa unakaa ama Kenya, lakini ghafla tu mambo yanaharibika na unakuwa tena na maisha ya chini. Kivipi? Jiulizeni hilo swali, kivipi? Unaanza kwenda kwa wachungaji wanakuambia, oh, umerogwa, sijui ni generation curses kutoka kwa wazazi wenu. Hakuna, upumbavu mtupu huo. Fikirieni. Fikirieni. Sasa kama ni generation curses umepewa kutoka nyumbani kwenu, kwa nini asitoe wewe mchungaji au wewe mtumishi? Ndiyo, zipo generational curses, kunazo laana zinazokufuata kutokana na familia yenu na familia yenu, yani kizazi chenu, ukoo wenu mzima kinakufuata mpaka wewe, lakini anayekwambia anafaa kusaidie. Na wachungaji wengine mimi sipendi tabia zao, kwa sababu nyinyi mnatumiaga watu, mnawakula tu hela na hamwasaidii. Kivipi mtu anakuja kwako na anataka msaada, you are taking advantage ya shida aliyokuwa nayo. Badala ya wewe umsaidie, wewe ndo wa kwanza kutaka kula pesa na bila kumsaidia. Unaambia Mungu amenituma utoe shilingi 50,000. Tangu lini Mungu akazungumza naye unazungumza, Mungu anazungumza, ndio Mungu anazungumza na watu, lakini wacha kutumia uongo. Hakuna, yani sijui niseme vipi kwa watumishi waongo mimi. Ndiyo, Mungu anaweza akazungumza na wewe, ila usitudanganye na ukamdanganya mtu kuwa Mungu amesema umpatie kiwango cha 50,000. Haijawahi tokea. Kutoa ni moyo, na kama ni sadaka kuvunja madhabahu, mtu binafsi anafaa achague, sio wewe mchungaji. Wewe unayenisikia, unaye fall into this trap, si ujifundishe. Mchungaji anapokuambia toa 50,000 eti ndio vunja madhabahu, kumbuka unamwambia yeye na anakwambia yeye. Kumbuka yeye ndo anayekwambia, sio Mungu. Unapotii na kutoa hiyo 50,000, yani umeheshimu shida zake za kimaisha na ashakuibia. Ina maana yani yeye anakwambia ndio wewe umpatie 50,000, amuonge Mungu akusaidie. Mungu siku zote haongwi. Mungu siku zote haongwi. Kwa hiyo kiwango chochote cha kumtolea Mungu kinafaa kitoke kwa moyo. Kikitoka kwa moyo, basi ni Mungu anakuzungumzia. Na anayefaa kuchagua kiasi cha kutolea Mungu ni wewe mwenye shida, sio mtu anayekusaidia. Mimi kama ninavyosema, mimi kama mtu anakuja kwangu anataka nimsaidie na mambo ya kiroho, mimi namsaidia na siwezi kumtajia kiwango. Kiwango nitakachokumtajia pengine anataka nimuone future yake, nimuone maisha yake, nione kipi kilichomfunga. Hapo nitamchaji 2,000 za Kenya, nitamchaji. Lakini kwenye kuvunja madhabahu, kutoa hizi roho na laana zote, haitakiwi mtu kuweka gharama yoyote. Ni mtu atoe kile anajisikia moyoni, yeye ndo anayejua shida zake.
Mimi watu wote niliowasaidia, sinatengeneza video, kuna watu wengi nimewasaidia, waje hapa mbele waseme kama nishawahi kuwaitisha kiwango chochote. Ama mnadhani mimi pia siwezi kusaidia mtu? Waje waulize kama mimi niliwatajia kiwango, mimi nilichowaambia watoe kutokana na moyo wao, au ndo wanaojua uchungu. Kwa hiyo wachungaji mnaowadanganya watu wa kawaida, tafadhali tuache. Don't take advantage. Usichukue advantage kwa vile mtu yuko desperate sana kupokea. Tafadhali. Hivi mnajua watu wanazipata vipi hizo hela? Wanazipata kwa shida, mnawadanganya na hamwasaidii. Alafu cha kuniumiza ni utachukua 50,000, utatumia, utaona pesa ni tamu, utaona huyu mwanamke au huyu jamaa ana hela sana. Utaanza tena kutoa mambo mengine mapya. Utasema sijui roho amenionyesha, sijui ni nini, tunafaa tufanye hivi, utoe pesa za nini, za mishumaa. Mishumaa upuzi. Mishumaa gani ya upuzi mbona unatoa na ufanye kile kazi ya maana? Unaibia tu mtu wa kawaida. Mtaacha lini? Na nyinyi mnaodanganywa, hakuna mishumaa yote ya kijinga. Mungu anafanya kazi yote kwa njia yote. Sio lazima atumie mishumaa, hata kwa kutamka tu, kama ni mtu wa Mungu inafanyika. Na watu mlio nje ya nchi ndio mnatawaliwa sana. Unakuta mtu yupo UK amekaa, ana shida chungu mzima, yuko very desperate kupokea uponyaji. Anakuja jichungaji lenye tumbo lake hapo linamdanganya, sio Mungu akasema unitolee 50,000, 50,000 ya ushuzi. Hivi mnatumia akili nyinyi wachungaji? Tuache hii tabia. Na nyinyi mnaodanganywa mkome. Watumishi wamekuwa wengi sana wa uongo. Mtu anateka advantage kwa vile anajua Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Acha nikwambie, utumishi sio lazima kujua Biblia. Na utumishi ni kama zawadi ndani ya mtu binafsi. Kama ipo ndani yako, hata usipojua Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, una uwezo wa kusaidia mtu, kwa sababu Mungu anakutumia. Mungu anakutumia. Kwa hiyo tuache kudanganya watu wachungaji, tuache kudanganya watu. Tuache kudanganya. Halafu mnaoambia watu sijui waoge na chumvi, waoge na sabu, waoge sijui na sabuni gani, waoge na mafuta. Jamani, hivyo vitu vyote mlivyovitaja ni vitu vya kupikia vyakula. Kwa hiyo huyu mtu mnakuwa mnamkaanga au mnamroga, sielewi. Chumvi inapikiwa chakula ya kuongeza ladha kwenye mdomo usikie testi. Mafuta ni ya kukaangia mboga. Haya, nini hizo? Maji sawa, lakini maji pia ya kupikia, ya kunywa. Sasa mnataka kuwakaanga watu ama kuwatengeneza mboga au mnawaroga? Mimi sielewi kabisa. Hivi Mungu, yaani nyinyi watu nyinyi mnanishangaza. Mungu angelikuwa na public speaker mbinguni ambayo akiongea kila mtu anasikia. Yaani wengi wangeenda motoni na wengi tusingewafuata wachungaji waongo kwa sababu tungewajua kwa macho. Ni vile tu ilifichwa hivi. Yaani ingekuwa kuna maspika mbinguni, unaona maspika yale ya JB sijui BLG yale ya studio yale yamewekwa mbinguni yanatoa. Yaani Mungu anapotaka kuongea anaongea mwenyewe, dunia nzima inasikia. Yaani tungegundua watu wengi waongo sana. Na wamejaa humu. Wana take advantage. Nyinyi mnafikiria ni watumishi wa Mungu kwa vile anaomba akivuta mdomo sana au akisisitiza kwenye sauti yake. Hamna lolote, upuzi mtupu. Tuache kuwa desperate. Mumeshindwa hata na waganga wa kienyeji, ila nao pia nao wamekuwa waongo. Yaani mimi nasikia uchungu sana. Nasikia uchungu sana ninapoongea kitu ambacho watu wamefungwa macho muda wote, hawaoni, hawataki kusaidika kabisa. Unakaaje wewe mwanamke unakwenda tu kwenye simu yako, mtu anakutext. Yaani si ati wewe umemtafuta. Yaani tumieni akili. Umemwona mtu Facebook amepost message ya ujumbe ya mahubiri. Wewe unakwenda una comment, una post. Unamjibu, unasema amen, God bless you. Alafu mtu huyo anakufuata yeye kwenye inbox yako. Anakwambia vile ametumwa na Mungu aje akuongeleshwe, ameonyeshwa sura yako baada ya kucomment. Kivipi? Mtumishi wa kweli wa Mungu hawezi kufata mtu. Mtu mwenyewe ataona kipaji kilicho ndani yake, ataona huduma iliyo ndani ya huyo mtu. Yeye ndo atamfuata, sio mtumishi akufate. Akili kichwani. Akili kichwani. Kwa hiyo mnaotumia ujumbe wa washirika ama watu kwenye Facebook, unamwona tu mtu ka comment, unamuibia, unaingia kwenye akaunti yake unamuibia. Alafu unamwambia kuwa Mungu amenituma, ameniambia unipe 50,000 nikuombee. Na anakutega na mambo mazuri. Na unajua watu ni wajanja, waizi ni wajanja sana. Anaweza kukuandikia message nzuri ya kutia moyo mpaka anakuombea. Yani anakutia moyo kila siku, anakupigia, unaona kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Hamna lolote, ni upumbavu tu kaujaza tu hapa, wizi. Wizi tu. Hamna lolote.
Yaani mimi nasinywa sana. Alafu tena kwa njia nyingine unakuta mtu yani yeye ni mwizi mpaka amegraduate, ana PhD. Anachukua picha ya mtu maarufu duniani, mtumishi maarufu, anavaa kwenye profile yake. Anachukua namba ya mtu Facebook, Instagram, kokote kwenye social media. Alafu anajiita jina la huyo mtu mkubwa, anasema kuwa yeye ametumwa na Mungu. Kwa vile sasa ana jina, huyo mtu akiona, nimetekstiwa na mtu maarufu, mchungaji maarufu, dunia nzima inamfahamu. Hii si kawaida, acha nimsikilize. Huyo mwizi ambaye anajiita huyo mtu maarufu, huyo mchungaji maarufu, anakwambia Mungu ameniambia utoe 150,000. Nikuombee utafanikiwa. Wewe kwa kuwa umeona hii ni bahati, eti mtumishi wa Mungu mkubwa amekutext, mtumishi wa nchi nyingi anajulikana nchi kote, unatoa 100,000 yake, ambayo milioni 2 ya Kitanzania. Ukishatoa hiyo pesa, wewe unafikiri umeombewa, kumbe umekoniwa. Fanya hivi. Unapopokea, nawapatia ujanja, unapopokea message ya mwizi yote, mimi nawaita waizi, si wachungaji. Anayekwambia mimi ni mtumishi sijui gani ambao wewe unamjua ni maarufu duniani, mwambie tu afungue video call. Mwambie afungue video call umuone kwa video. Kama unamjua mtumishi aliyemtaja sura, mwambie afungue video call umuone huyo mtu. Amini utakuta si huyo mtu, ni mwizi tu wa kawaida anaibia watu. Mwambie. Ama fanya hivi, ukitaka kujua kweli ni conman na hata kuacha, akikataa kufungua kamera, mwambie mimi sasa hivi sina kazi, sijafanikiwa, nateseka, mchungaji niombee nifanikiwe, sina kazi, sina pesa. Utaona kama kesho atakutumia ujumbe wala atakupigia simu, atakuacha. Wanakufuata because wanajua una hela na wanataka hizo hela, hawataki kukusaidia, ni waizi tu. Alafu kawaida yao ukishawatumia pesa, si hata unawapigia simu wanaomba na wewe kwenye simu. Wengine wanakwambia nitakuombea na wanakata simu na hawakuombei. Those are professionals with PhD. Yaani mimi nashangaa na hivi mutakuwa watu wa kusikia lini? Mtakuwa watu wa kusikia lini? Maanake makanisa sasa hivi yamekuwa magodauni. Mimi mwenyewe ninayejiita mtumishi hapa, nakaa tu nazunguka dunia nzima nikisafiri. Nimeamua nisikae sehemu moja eti niweke kanisa nikae sasa nianze kuhudumia. Maanake waliokaa wanahudumia watu wanaibia watu. Si bora niitwe sehemu fulani. Kama sasa hivi mimi nimekuja nipo Kenya. Mnavyoniona nimetoka Tanzania nipo Kenya. Yaani kuna mtu kagaramia tayari mimi nije nimsaidie. Na video zangu nyinyi wengi mnanijua, si ati hamnijui, ni vile sijawahi toa, sijawahi jisema mimi nani nafanya nini au kwa muda gani ninaofanya. Tuseme mnajua mimi nafanya nini, wengine mnajua mimi ni nani, lakini sijawahi toa namba zangu kwenye mitandao. Tuseme hivyo. Lakini nilipoanza kutoa namba zangu kwenye mitandao, wengi walinipigia sana, nikaamini kuna watu wana shida. Na nakuongelesha sasa wewe uliye na shida, yani unaona kuna mambo yako hayaendi sawa. Yani ukijiangalia kazi huna, ulikuwa nayo ukafutwa au ikafilisika. Ukiangalia ndugu zako wanateseka nyumbani hawajafanikiwa. Ukiangalia mama anateseka, baba au walifariki wakiwa wanateseka. Pia unaweza ukakaa ukashangaa tu, kila ukijaribu kushika kazi haipiti hata miezi miwili ama mitatu unafutwa. Mambo mengine inaweza kawa wewe upo nje ya nchi, Mungu amekusaidia umesafiri, ila kuna watu huku nyuma wakutakii mema, wanakufanyia mambo ambayo wewe huko nje unateseka, unashangaa tu bila shaka, yani unakaa maisha magumu na upo Ulaya. Unakaa maisha magumu na upo Ulaya. Mwingine upo Ulaya, lakini vitu vinawafuata watoto wako binafsi vinakukosa wewe, kwa vile wewe Mungu anakupenda sana. Unashangaa watoto wako wanakuwa walevi. Unashangaa watoto wako wanapotoka, watoto wako hawaolewi. Chengine wewe upo majuu, unajiita majuu, upo majuu huko huko umekaa unatulia, lakini una ndoa mpaka unazeeka, una ndoa na una hela. Fikirieni hivyo, sio vitu vya kawaida, mnafaa mtafute usaidizi. Haya, mwingine yupo majuu. Mimi naongea kuhusu watu wapo majuu na watu ambao wako hapa. Yupo majuu ambao yupo Uingereza ama Amerika, kokote huko majuu, ana familia yake nyumbani, lakini familia yake haimpendi na mchukia, na hata hawezi kukanyaga nyumbani, na ana mikosi tele, kila akikanyaga hapa ni mikosi, kila akikanyaga hapa ni mikosi. Pesa anapata nyingi, lakini hazikai, zinaisha kwa matumizi. Kama unahitaji kujua shida inakusumbua, njoo tuongee. Hizi kuna matatizo ya kiroho ambayo sio rahisi wewe kujua. Kuna matatizo ambayo lazima udig deep inside. Wewe usipodigi na huwezi kuyapata. Na utaenda kwa watu wengi watakudanganya. Na napenda kutoa mfano kwa kila mtu anayenipigia simu, wanatoa mfano huu.
Kwa kila mtu anaye engage huwa anatoa mfano huu. Wewe unaumwa, unakwenda hospitali, unamwambia daktari unaumwa na kichwa na viungo, alafu daktari anakuambia acha nikupatie painkiller. Hivi atakuwa amekusaidia daktari ama atakuwa hajakusaidia? Kwa maana wewe umeenda pale unaumwa, unasikia unaumwa kichwa na viungo vya mwili vinauma kila mahali, alafu daktari anakupatia painkiller. Amekusaidia ama hajakusaidia? Jibu. Amekusaidia ama hajakusaidia? Sasa unapokwenda nyumbani, kumbe mwenzangu wewe una malaria inakusumbua, hujapimwa, ila umepewa painkiller. Inamaanisha yule daktari ametibu symptoms, not the cause of what is disturbing you ama what is in you or the disease that is in you. Sio kama unanielewa? Ametibu symptoms, not the cause. Alafu unapo sasa rudi hospitali kwa mara ya pili, unashangaa sasa ndo anachukua vipimo, anakupima na kupata una malaria. Akishakupata una malaria, anakupatia dawa zinazotoa malaria. Anatibu sasa the cause kutokana na ile dawa maalum. So wengi wenu mkienda kwa hawa wachungaji wanawaombeaga symptoms, wanawaambia ndio mko na hiki, mko na hiki, mko na laana, but hawakusaidii, hawang'oi. Hata ukiwapatia pesa ya kung'oa madhabahu hawang'oi. Wanachofanya ni wanaombea symptoms ya vitu vinavyokusumbua, lakini kumbuka zile roots, zile cause ya vitu vinavyokusumbua pengine vipo nyumbani, vimekita mizizi, roho yake inapumua. Kwa hiyo wanapokuombea symptoms hawajakusaidia, vinaweza vikatoka na vikabaki kwenye anga, na muda wote vinaweza vikakurudia mpaka ile roho nyumbani itoke, ama mpaka kule shida yako ilikoanzia vitu ving'olewe, hiyo roots, the cause. Ndio sasa ukuje uombewe symptoms upone. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kuweni na elimu, msidanganywe huku nje, msidanganywe. Na mnapokuwa na elimu, fuateni watu ambao mimi acha nikwambie, mimi nilipoingizwa nikiwa mdogo, hata wewe huwezi tambua. Mimi kipaji changu sio kitu ninachojivunia sana, kwa sababu ni kitu ambacho sikujipatia, ila pia ninafurahi kuwa nacho, kwa maana naona na nasema ukweli, naongea mambo ninayoyajua na nipo serious sana. Ukiona naweza kusaidia, nipigie simu tuongee. Ukiona naweza kusaidia, nipigie simu tuongee. Kabla sijamaliza hii video, natoa namba yangu 0705 84 64 73. Narudia kwa Kiingereza 07 05 84 64 73. Mulio nje, mkitaka kunipata kwenye WhatsApp, mulio nje ya Kenya na nje ya, yani mupo Ulaya na nje ya Kenya, msisave namba yangu bila kuandika +254, alama ya jumlisha 254. Kwa hiyo unaandika +254 705 84 64 73. Msidanganywe na watu wasiokosa akili, wanataka pesa zenu tu. Mungu, wewe kama una kipaji cha Mungu, Mungu anakutumiaga na unafanikiwa kupitia watu unaowasaidia. Mimi sasa hivi nianze kuja kwanza, hapana, mimi nina maisha yangu binafsi. Mimi natokea Tanzania, Kenya pia ni nyumbani. Nikija nikiona kitu akinifurahishi, mimi nakiongea, siogopi. Siogopi kabisa. Kuna watu hii dunia wanateseka. Unakuta mtu anaishi na nyoka kila siku. Yaani akilala nyoka anakuja usiku, analala na yeye, anatoka. Muda mwingine huyo nyoka akija anakuja mpaka kazini kwake. Inamfanya mpaka huyo mtu anaacha kazi yake, anakataa kazi, anatoroka kazi na anakwenda msituni kukaa kama vile nyoka anavyokaa, anakuwa mchafu. Na hata mambo yake akifanya ni kinyoka nyoka, nguo akivaa ni rangi ya nyoka. Wana mateso. Kuna watu wa aina hiyo, mimi nakwambia ukweli wa Mungu. Mtu anakaa kama nyoka, inafanyika kama msimu. Ikifika msimu tena akianza dua inaacha. So kuna watu wanapitia shida ngumu sana huku nje ambao wanahitaji usaidizi. Ila kuna watu wengine wanateka advantage. Kwa vile umeona mtu sana yuko very desperate, Na wengi wao wakishajua wewe una hela ndo basi kabisa, yaani watakuwa wananyonya, yaani kama maumbwa wanavyokuwa wadogo, wakiwa wengi wananyonya. Kwa hiyo tusaidike, tufunguke macho, tusidanganywe na watu wanaojiita eti watumishi na sio watumishi wa kweli, wanataka tu hela zenu. Alafu mtu anakuwekea kiwango cha sadaka. Kivipi? Kiwango kwa sadaka, we mambo unayofanya ulijipa mwenyewe ama ni Mungu alikupa? Mbona Mungu hajasema ni kiwango? Siwache mtu mwenyewe aseme kwa moyo ndo Mungu amuongeleshe, afanikiwe. Amini wewe ukipata mchungaji akupatia kiwango, wewe utofanikiwa kabisa. Maana yake umeheshimu binadamu sio Mungu. Ukitaka kumheshimu Mungu, acha kiwango kutoka kwa moyo wako binafsi. Ndio Mungu anakuongelesha hapo na utafanikiwa. Na mjue hiki kinachokufanikisha sio mchungaji. Kinachokufanikisha ni imani yako. Mungu ametuma mtumishi kuja kukusaidia, sio kwa uwezo wake, ni kwa uwezo wa Mungu. Sio kwa uwezo wa mtumishi, ni kwa uwezo wa Mungu. Kupitia Mungu anatuma mtumishi, mtumishi kwako wewe. So wewe hufai kuambiwa na mtumishi kiwango cha kutoa, unafaa wewe ndio ujinenee kupitia Mungu mwenyewe, atakuongoza kiwango gani unatakiwa kutoa. Ndio umtolee Mungu ili uweze kufanikiwa. Na ukishamtolea Mungu, unapoombewa weka imani, maana imani inaponya. Kwa hiyo tutafutane. Namba yangu nitaiweka chini ya video. Fungueni macho. Fungueni macho. Na ukija kwangu hakuna mambo ya bure. Amini mimi, hamna mambo ya bure duniani, hamna mambo ya bure kabisa. Hamna mambo ya bure. Na kama upo tayari kuja, usije. Naongea na watu ambao wanataka utajiri. Naongea na watu ambao wanataka msaada, wana vifungo vingi. Naongea na watu ambao hawataki kuteseka, wameteseka imetosha. Naongea na watu wenye pengine wanataka kuacha pombe au sigara inawatesa. Naongea na watu wa Ulaya, vifungo vingi vinawasumbua. So walio tayari watakuja kwangu, wasiokuwa tayari wataendelea kudanganywa na watumishi wasiokosa adabu. Kuna mtu yuko tu pale, mtu hajazaa miaka karibia 10, anatamani mtoto, hajui afanye nini, lakini we mtumishi bali umuadvise akwende akatoe sadaka kwenye watoto yatima, ajaribu kumshukuru Mungu kwa sadaka aliyoitoa, uje umwombee sala ya toba ya msamaha kwanza, alafu umwombee madhabahu ya mwache, yamwachilie kizazi, atoe sadaka kwa moyo wake. Wewe unampatia kiwango kikubwa kwa sababu unajua hili jambo alilokuwa nalo ni kubwa mno, ambalo ni tamanio lake, unamuibia. Tabia mbaya. Njooni, njooni tusaidiane. Mimi nishaamua nitasema ukweli. Njooni tusaidiane.